Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 3, na ibada ya pili ni kuanzia saa 3 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Andika sadaka ya kuviringisha aibu kimadhabahu. Yoshua sura ile ya 5 ule mstari wa 9 ndiyo mstari wetu wa kumbuka wa mwezi wa pili. Biblia inasema Bwana akamwambia Yoshua, siku hii ya leo nimeiviringisha hiyo aibu ya Misri iondoke juu yenu. Kwa jina la mahali pale likaitwa Gilgali hata hivi leo. Swali la kwanza ambalo inabidi tujifunze, aibu ni nini? Aibu ni jambo lolote ambalo linafunika maisha ya mtu kwa lengo la kumwaibisha ama kumfedhehesha mbele za watu. Aibu ni jambo lolote linalofunika maisha ya mtu katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili, ili kuleta fedhea, kumfanya mtu huyu apoteze sura yake halisia ambayo Mungu alikusudia iwe ndiye sura yake halisia. Kwa kwenye Biblia kuna aibu mbalimbali ambazo zipo kimaandiko na zilifanya baadhi ya watu wa Mungu kwa kutokana na hizo aibu walipoteza heshima yao. Aibu ya kwanza inaitwa aibu ya dhambi. Ukienda kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 7, Biblia inasema wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua ya kuwa wako uchi, wakashona majani ya miti, wakajifanyia nguo kufunika aibu yao. Kwa hapa Biblia inataja habari za Adam na Hawa. Kwa hapa tunaiona aibu yao inayotokana na dhambi. Kwa aibu ya kwanza ambayo tunaiona kimaandiko ni aibu ya dhambi. Ukisoma Mwanzo sura ya 3 vizuri, ukienda mstari ule wa 9, Bwana Mungu anamwambia Adamu, uko wapi? Adamu anamwambia Mungu, niko uchi. Twende Mwanzo sura ya 3, nafundisha Biblia. Kuanzia ule mstari wa 9, Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi nikajificha. Hapa tunaona Adamu kwa sababu ya dhambi anaona aibu ya kusimama mbele za Bwana kwa sababu alikuwa uchi. Kwa dhambi yoyote kwenye maisha ya mwanadamu inamfanya apoteze vazi la utukufu. Wote wamefanya dhambi, wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa dhambi inaleta aibu, inaleta aibu ya kiroho, inaleta aibu ya kimwili. Kwa hiyo lazima tuelewe ziko aibu za namna hiyo. Kwa Adamu alipoteza vazi lake. Kisoma vizuri Biblia Mwanzo sura ya 3, Bwana ilibidi amvishe vazi, alichinja mnyama akawavisha Adam na Hawa vazi la ngozi kuficha aibu yao. Na maandiko matakatifu yanaeleza waziwazi. Kisoma kwa habari ya kanisa la Laodikia, mimi nafundisha. Twende Ufunuo sura ya 3 ule mstari wa 15, Bwana anasema, nayajua matendo yako, ya kuwa u baridi wala u moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala u baridi wala u moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa sema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu. Nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Na kushauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane. Aibu ya uchi wako isionekane. Kujipaka macho yako upate kuona. Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu. Kila mmoja wetu aseme amina. Kwa hapa ninataka ujifunze kitu kimoja tu, kwamba aibu zipo. Na hapa Biblia inataja aibu ya kwanza ni aibu ya dhambi. Kwa Mkristo unapoishi na dhambi zisizotubiwa mbele za Mungu unakuwa ni aibu, na mwisho wa yote maisha yako ya mwisho yatakuwa ni aibu. Jioni ya leo nakushauri, tubia dhambi zako na kuziacha ili aibu yako iondoke.
Aibu ya pili ambayo inaweza ikafunika maisha ya mtu isiposhughulikiwa sawa sawa ni aibu ya magonjwa. Kwa kuna watu ambao wamefunikwa na magonjwa, wamefanyika aibu kwa sababu magonjwa yamewekwa kwao. Kumbukumbu la Torati 7:15. Biblia inasema, na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala atatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Kimisri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao. Kwa mahali hapa Biblia inaonyesha kwamba kuna magonjwa ambayo yanakuwa juu ya watu kwa sababu yanatokana na eneo iza walilozaliwa. Misri ni eneo. Misri ni eneo yenye magonjwa yake. Kwa kuna watu kwa sababu ya kutokea maeneo fulani fulani katika nchi hii, au katika mikoa yao, au katika wilaya yao, au katika makabila yao, wamejikuta wana magonjwa ya kurithi. Kwa Bwana anaposema nitakuondolea magonjwa, maana yake anaongelea magonjwa yanayompata mtu kwa sababu anatokea jamii fulani katika nchi fulani. Kwa kuna watu wana magonjwa mengine ni ya kabila lao. Kuna watu wengine wana magonjwa ni ya ukoo. Kuna watu wengine wana magonjwa ni ya familia. Kuna watu wana magonjwa kwa sababu ya asili yao ya kuzaliwa. Umezaliwa kwa baba na mama ambaye amebeba magonjwa, naye alibebeshwa, naye akabebeshwa, naye anabebesha. Kitabu cha Isaya sura ya 10:27. Biblia inasema mstari wa 27, Isaya 10. Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako. Angalia neno mzigo wake utaondoka begani mwako. Kwa lugha nyingine, aibu yake itaondoka begani mwako. Kwa lugha nyingine, aibu, magonjwa yake yataondoka mwilini mwako. Unaweza ukawa na magonjwa sio ya kwako, ni ya kwake. Kwa anasema na itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Kwa Biblia hapa inataja neno nira. Nira maana yake ni kifungo afungwacho mtu na yeye aliyemfunga, na mwenye sababu za kumfunga ni yule mwenye nira, si aliyefungwa. Ndio maana anasema kifungo ulichofungwa kiwe ni cha magonjwa, kiwe ni cha ukoo, kiwe ni cha kabila, kiwe ni cha kijiji chako, kitaondoka kwako kwa sababu ya kutiwa mafuta. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Leo yako mafuta yatamiminwa juu yako, yatakuondolea hayo magonjwa yaliyopo katikati yako. Umeyapata wapi? Kwa babu, kwa bibi. Umeyapata wapi? Kwenye eneo. Kuna uwezo ukaenda kwenye eneo fulani ukashangaa kila ukifika eneo hilo wewe unaumwa. Kuna wanafunzi ambao huendaga shuleni, akikanyaga tu shule mgonjwa huyo, ukikurupuka ukaanza kumuombea yeye, yeye haumwi.
Kinachoumwa ni eneo aliloenda kufanyia, kusomea, kufanyia biashara. Eneo lile limebeba magonjwa, na yale magonjwa yanatoka kwenye eneo yanamuingia huyo mwanafunzi ama mfanyabiashara ama mkulima, analala kitandani kwa sababu kuna magonjwa kwenye eneo. Kwa eneo, nikisema eneo naongelea ardhi ulipokanyaga, ardhi ulikojenga, ardhi unakosomea, ardhi unakolima, ardhi unakofugia, ardhi unayoishi inaweza kubeba na inabeba kweli. Yeremia 22 mstari wa 29 na 30. Bwana anasema, nchi, nchi, nchi. Mara tatu kuna msisitizo. Ukiona andiko limeandikwa likarudiwa, maana yake kuna msisitizo, usipite haraka. Kwa Biblia inasema nchi moja, nchi mbili, nchi tatu. Lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto. Kwa habari za mtu huyu zinaandikwa kwenye nchi. Bwana akaumba nchi kabla ya kumuumba Adamu. Bwana anasema, hey nchi andika, nami nakuuliza nchi ya kwenu imekuandikia nini? Bwana anasema, hey nchi andika habari za mtu huyu kwamba hana watoto. Sasa huyu mtu kaandikiwa na hajui. Anakwenda kukaa eneo fulani, kumbe lishaandika kwamba kila atakayejenga eneo hili hatazaa, kila atakayefanyia biashara eneo hili uzao wake utaharibikiwa. Nchi andika, kuombea maeneo. Bahati mbaya tuna watu ili eneo wanalipuuza. Biblia inasema andika, hana watoto. Maana yake huyu mtu atazaa hasara. Unaweza ukawa na watoto hawawezi kusoma. Unaweza ukawa na watoto lakini makahaba. Unaweza ukawa na watoto lakini ni watoto sinema tu. Biblia inasema andika. Na pia andika jambo la pili kwamba mtu huyu hatafanikiwa. Kwa huyu mtu anakwenda kufanya biashara eneo ambalo limesema ufanikiwi. Maana yake unawekeza inaleta aibu, unawekeza inaleta aibu. Na Bwana leo akuondolee aibu. Sema amina kwa jina la Yesu. Bwana akuondolee aibu. Kwa anasema huyu mtu atafanikiwa. Wameandika wapi? Kwenye ardhi. Wameandika wapi? Kwenye eneo. Lakini andika jambo la tatu, anasema katika uzao wake huyu mtu hakuna mtoto atakayefanikiwa. Yasikilize mambo ya aibu. Wanaandika wewe utafanikiwa, wala watoto wako hawatafanikiwa. Kwa unapoomba, omba kwa kuelewa kwamba mahali ambapo hapa wameandika hutafanikiwa, lazima uombe maombi ya kupafanikisha mahali pale. Kitabu cha Matendo ya Mitume. Kwa nini Mungu alianza kujaza eneo kabla hajajaza watu? Twende Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuweko wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Hawa watu waliketi kwenye nyumba, wakamuita Bwana na nguvu zake.
Sawasawa na Mambo ya Nyakati 16:11. Wakati wanaomba, Biblia inasema nguvu za Bwana ziliposhuka hazikuanza kujaa kwa watu, zilianza kujaa kwenye eneo walioketi. Mtoto wako yuko shuleni, peleka maombi shuleni yakajaze eneo ambalo mtoto wako anasomea, analala, anaingia darasani. Peleka malaika wa Bwana mahali pale wenye nguvu wakamjaze nguvu. Biblia inasema eneo lilipolijazwa ndipo kukatokea ndimi zilizogawanyika kama ndizi za moto, zikawakalia kila mmoja wao. Kunaanza kuona watu wanaanza kupokea nguvu kwa sababu wako kwenye eneo lililojazwa nguvu. Kuna watu wanapokea magonjwa, wanapokea udhaifu, wanapokea aibu kwa sababu wapo kwenye maeneo yaliyobeba aibu. Unaweza ukaenda kwenye eneo lililobeba aibu ukawa aibu. Mchungaji, kivipi? Mstari wa 19, Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19 hadi 22. Watu wa mjini, mji wa wapi? Watu wa mjini, watu wa kijijini, watu wa Dar es Salaam, watu wa Mwanza, watu wa Tabora, kuna watu wa. Kwa tukisema hapa watu wa Tabora wasimame, kama unatokea Tabora utasimama tu. Watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi mahali pa mji huu ni pazuri kama Bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai. Nchi, ardhi, nchi. Anasema nchi huzaa. Kwa hiyo nchi ina tumbo, nchi inazaa. Tanzania inazaa wa Tanzania, Kenya inazaa wa Kenya, Uganda inazaa wa Uganda, Wamarekani wanazaa wa Marekani. Nchi inazaa, nchi ina tumbo, inamtambulisha mtu, identification, uvuli. Je, nchi ya kwenu imezaa watu gani? Kwa unapotaja kabila linawakilisha nchi ya kwenu ulikozaliwa. Unapotaja ukoo unawakilisha eneo ulikozaliwa. Unapotaja jamaa ama familia inawakilisha mrango, nyumba uliotokea. Anasema nchi huzaa. Kwa chochote kinachozaa kinaweza kuzaa hasara, kinaweza kuzaa faida. Chochote kinachozaa kinaweza kuzaa faida na kinaweza kuzaa hasara. Mimi nakuombea uzae faida. Haleluya. Anasema nchi huzaa, inazaa nini? Kwa eneo hili ni nchi. Anasema nchi inazaa mapoza. Kwa kuanzia watu wanazalisha watoto waliopoza poza. Akili zimepoza, afya zimepoza, ufahamu umepoza, kwa sababu wamebebwa na nchi inayozaa mapoza. Nchi, nchi, lisikie neno la Bwana. Bwana anatuma neno kwenye nchi ili wale wananchi wanaokaa kwenye nchi wanufaike kupitia neno la Mungu la uponyaji. Andika, Bwana anatuma neno kwenye nchi ili nchi isikie neno, na nchi ikipona, wanaokaa kwenye nchi ile na wenyewe wamepona. Elisha akasema, nileteeni chombo kipya. Chombo kipya ni mtu mpya aliyekubali kumwamini Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yake. Biblia inasema tazama, ya kale yanapita, sasa yanakuwa mapya. Akasema ndani yake tieni chumvi. Mathayo 5:13, Biblia inasema wewe ni chumvi ya familia, chumvi ya ulimwengu, chumvi ya biashara, chumvi ya kabila lako, chumvi ya familia yako. Chumvi ni wewe, kapeleke chumvi nyumbani. Sasa bahati mbaya, mtu ambaye ni chumvi naye anabeba chumvi ya Uvinza.
Elisha akasema, katupieni ile chumvi. Ikawekwa ndani ya chombo, maana yake neno la Mungu. Akaenda akaisemea ile nchi, na kazi ya chumvi ina kazi mbili: kuweka radha, kuleta radha, kuleta radha. Kazi ya chumvi ni kuleta radha. Kazi ya pili ni kuprevent, kutunza kitu kisiharibike. Kitu ambacho kilikuwa kinatakiwa kuoza, ukikiwekea chumvi hakiozi. Biblia inasema akachukua ile chumvi akaitupa ndani ya ile chemichemi, akasema tuanzia leo nimeyaponya maji haya, hakutatoka tena huko ndani mwako kuzaa kufa kufa na kuzaa mapozo. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilonena. Bwana asifiwe. Kwa mahali hapa Biblia inaongelea nchi, watu wa mji, mji wa Yeriko. Huu ni mji wa Yeriko. Kwa huo mji wa Yeriko ulibeba magonjwa yaliyosababisha kila kinacholimwa, kila kinachofanyika juu ya ardhi ile kinazaa kufa kufa na kinazaa mapozo. Shida haikuwa kwa watu, shida ilikuwa kwenye eneo. Kwa unaweza ukawa unaomba, unaweza ukawa unafunga, kama hutapata mafundisho ya kuombea kijiji, ya kuombea mtaa, ya kuombea wilaya yako, ya kuombea eneo lako, unaweza ukaingia kwenye kinywa cha mamba ukatafunwa. Nchi inaweza kufungwa, nchi inaweza kufunguliwa. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 13. Nchi inaweza kufungwa, nchi inaweza kufunguliwa. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7. Anasema ule mstari wa 13. Anasema nikifunga mbingu isiwe na mvua, tena nikiamuru nzige kula nchi. Kuna wadudu hapa wanaitwa nzige, wanakula kila kinachopandwa kwenye nchi, kila kinachofanyika kwenye nchi kinaliwa na nzige. Maana yake ni ugonjwa unaitwa nzige, ni wadudu wanaitwa nzige. Kwa anasema nikiwapelekea watu wangu tauni, ugonjwa, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Kwa hiyo nchi inaweza kuugua, nchi inaweza kuponywa, nchi inaweza kuumwa ikapelekwa ICU ikarazwa. Kwa kuna watu hapa, si kwamba hatuna akili, si kwamba hatuna uwezo, ila nchi yetu inaumwa kiuchumi. Watu walishaandika Watanzania hawa watakuwa maskini. Kwa unakuta watu wanaozaliwa katika nchi hii wengi unakuta wameshikiliwa namna hii. Ukianza kuangalia tajiri wa kwanza asili yake sio ya hapa, tajiri wa pili sio hapa, tajiri wa tatu sio wa hapa, tajiri wa nne sio wa hapa. Sisi tunakuwa manamba. Kwa Bwana alipoumba Watanzania aliwaumba ili mmiliki na kutawala nchi yenu. Lakini watu hawa walitupataje? Mababu zetu walituuza machifu. Leo tunapotaka kuviringisha aibu kama ni ya kiuchumi, kuna sababu. Kwa kama tunataka kupona, lazima twende kwenye misingi. Yeriko kwa nini ilikuwa inazaa mapoza? Kwa wale wasomaji wa Biblia mnafahamu, wakati Yoshua ameingia Yeriko na wale wana wa Israeli walipokwisha kumtoa Rahabu kahaba, wakatoa na familia yake, Elisha alilaani ule mji wa Yeriko. Akasema mtu yoyote atakayeujenga mji huu atafiwa na mwanae wa kwanza. Yakatamkwa maneno magumu kwa kizazi au masalia yaliyobaki yalipokuja Yeriko, sijui walitokea wapi, I don't know. Wakaja wakakuta nchi yao haitamaniki.
Wakajifaragua, wakalima, hawakupata. Kwa leo hii ukienda katika mji wa Yeriko, nashukuru Mungu nimefika. Ni mji ambao una chemichemi za maji, natural spring 1000. Yeriko ina bonde kubwa la kilimo. Ule mji wa Yeriko ulipokuwa umejengwa, ulipobomoka, mpaka leo hakuna aliyewahi kuunyanyua. Yamebaki masalia pale. Kwa nini? Nchi ililaaniwa. Watu hawa wakajua nani mwenye password ya kutuondolea hii laana na hii kadhia na hii aibu. Kumbuka watu wa Yeriko ni Wakanani. Wakaenda kimya kimya Wakanani, wakasikia kuna nabii anaitwa Elisha katika Israeli. Japo wao ni Wakanani, wakapiga magoti kwa Elisha, Baba, tuondolee aibu. Kwa hawa walipojiungamanisha na kukiri, Elisha akaweka tamko, nendeni mkalime, nendeni mkafuge, mnakwenda kufanikiwa. Wale watu mpaka leo ukifika Yeriko kumejaa tende za ajabu. Ukifika Yeriko hawakai Mwisraeli hata mmoja. Ni jamii ya Wapalestina, hii ndio iko pale. Mamlaka ya ndani ni ya Palestina, mamlaka ya nje ni ya Israeli. Ukifika pale unapata asali ya tende Yeriko. Baraka inatoka wapi? Kwa nabii Elisha. Walimuendea baada ya kuona aibu yao. Jioni ya leo, aibu unayoiona inayotokana na eneo, ilete mbele za Bwana, inakwenda kuondolewa. Kwa mambo ya mtu kulialia kwamba mchungaji mimi sijui, tafuta jibu. Kama eneo ambalo hupo unaona hakuna maombi ya kuchomoa, nenda tuition kidogo. Sio kila mchungaji atakufundisha haya. Wengine wanakuambia hayapo. Yesu alishamaliza Kalvari. Sikukatalii, kamaliza yote kweli. Lakini Yesu haokoi kila mtu, anaokoa anayetaka kuokoka. Yesu asamei mtu, anasamea anayetaka kusamehewa. Yesu aponyi mtu, anamponya anayetaka kuponywa. Damu ya Yesu sio holela. Kwa hapa nilikuwa nafafanua, ziko aibu nyingine zinatokana na maeneo. Nimemaliza eneo hilo. Kuna aibu ya tatu inaitwa aibu ya mauti. Adamu alipotenda dhambi, Bwana akamwambia Adamu, sasa utakula kwa aibu, utakula kwa jasho. Ardhi utakapoilima itakuzalia miiba na michongoma. Lakini akamwambia pia, wewe ni udongo, ulitoka udongoni na udongoni utarudi. Kwa hiyo hapa nikifafanua, viko vifo vingine sio vyako, ni vyao. Wao waliingia maagano, wao waliingia viapo, wao ndio waliharibu. Biblia inasema katika Adamu wa kwanza sisi sote tunakufa, katika Adamu wa pili tunauishwa. Wakorinto wa kwanza 15. Maana yake mauti ya kwanza inatokana na Adamu. Ukizaliwa we mwana wa Adamu lazima ufe. Twende Wakorinto wa kwanza 15, naongeza notes. Tuanzie mstari wa 20. Biblia inasema, lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala, yani waliokufa. Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika kiyama ya wafu ililetwa na mtu. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika katika Kristo wote wanauishwa. Lakini kila mmoja mahali pake, limbuko ni Kristo. Baadaye walio wake Kristo atakapokuja, hapo ndipo atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Maana sharti amiliki yeye, atawaweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Kwa Biblia Biblia inaeleza kifo hapa kwamba hiki kifo ambacho kila mwanadamu anakipitia kimetokana na Adamu. Adamu ni babu wa mababu. Kuna watu wanakufa si kwa sababu wanastahili kufa, ila wameandikiwa kufa. Zaburi 102 mstari wa 20, walioandikiwa kufa. Kwa kifo kinaweza kuandikwa kwenye ardhi, kwenye nchi, kwenye eneo, kwenye kabila, kwenye ukoo, kwenye familia. Kuna vifo vya aina fulani. Kigonga 50 lazima uende. Hakuna mzee kwenye familia ile. Zaburi 102:20. Fungua. Anasema ili usikie kuugua kwake yeye aliyefungwa na kuwafungua walioandikiwa kufa. Zaburi 107 mstari wa 13 na wa 14. Biblia inasema wakamlilia Bwana katika ziki zao, akawaponya na shida zao. Aliwatoa katika giza la uvuli wa mauti, shadow of death. Wakamlilia Bwana katika ziki zao, akawaponya, akawaponya na shida zao. Aliwatoa katika giza na uvuli wa mauti, akayavunja mafungo yao. Biblia inaposema uvuli, maana yake kwa Kiingereza wanasema shadow, muonekano wa mtu, kivuli chake anaonekanaje. Kwa ziko familia ambazo zimefunikwa na mauti iliyotengenezwa kutokana na watu. Anasema mauti ililetwa na mtu. Inawezekana mauti inayowaua kwenye familia yenu inatokana na mtu. Leo aliyeleta mauti itamula yeye, bali wewe utaishi. Hakikisha iliyoandikwa kisha isomo kaielewa, na wewe andika kiandiko kingine. Esta 8 akasema naomba iandikwe kuzitengua barua za mauti. Esta sura ya 8 ule mstari wa 5 mpaka ule mstari wa 14 kuna maandishi mazuri pale. Kwa wale ambao hamuelewi habari hii, naomba nisimulie kidogo kabla ya kusoma. Ukisoma Esta 3:13, andika Esta 3:13, ziliandikwa barua kwa mamlaka ya nchi, zikasambazwa maeneo yote, majimbo 120 yaliyokuwa chini ya ufalme wa mfalme Ahasuero, majimbo 120. Maana yake wilaya 120 zilipelekewa barua. Esta 3:13. Barua hiyo ilibeba ujumbe, ilibeba malengo makubwa manne. Barua zikapelekwa kwa mikono ya watarishi mpaka majimbo yote ya mfalme kuwaangamiza Wayahudi wote, kuwaua Wayahudi wote, kuwafisha Wayahudi wote, vijana, watoto wachanga na wanawake pia, siku moja, yaani siku ya 13 ya mwezi wa 12, ndio mwezi wa Adari la 4, na kuchukua mali yao kuwa nyara. Mmeyaona hayo mambo manne? Mmeyaona hayo mambo manne au niarudie? Kwa barua ilisema, barua zikapelekwa, lengo la kwanza kuangamiza Wayahudi wote. Kwa kuna watu wanaangamizwa, to be destroyed. Lakini Biblia inasema lengo la pili kuwaua Wayahudi wote. Kwa watu hawa wauawe wanapoonekana. Lakini jambo la tatu anasema Kuwafisha. Kufisha maana yake ukibeba mimba inafia huko huko. Unafishwa kabla ya kuiva. Unaweka mtaji, hakuna kupata faida hata siku moja. Ukiuingiza tu ni kama umeliwa na nyoka. Lakini jambo la nne, kuchukua mali zao, kuwateka nyara. Bwana asifiwe. Ukiwa nyara kiuchumi, maana yake utakachokifanya sio chako, ni cha yule aliyekuteka nyara. Hujafa, lakini cha moto. Unaenda kwenye biashara, unapambana, amka asubuhi mapema, juhudi unazo, lakini ikifika saa ya mavuno, mwanangu, wanaokula ni wengine. Mwaka huu aliyelima ndiye atakayevuna. Nasema aliyelima ndiye atakayevuna, aliyeingia darasani ndiye atakayefaulu. Oh my God, aliyeolewa ndiye atakayezaa. Sema amena. Wanaweza wasikuguse, lakini hawakuteka nyara. Unaishi maisha sio yako. Mwezi wa pili naiona nuru ya maisha yako, naiona nuru ya maisha yako, naona uhalisia wako, ninaiona picha yako, ninakuona mama, nakuona dada, nakuona baba, malango yako yanafunguka. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Esther akaenda kwa mfalme. Kilichotokea baada ya hapa, sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 16, Wayahudi wakamuomba Mungu, wakaviringisha aibu, wakamwambia Baba, tumeandikiwa kufa, tunakataa kufa. Mwisho wa maombi yale, yule mtesi wao anaitwa Hamani bini Hamedata, mchawi mkubwa kigagura wa mtaa, Biblia inasema akafa yeye. Habari njema niliyo nayo, kigagura wa mtaa anakwenda kufa yeye mwenyewe. Maana yake kila nguvu iliyotumwa kwako kukuua haitaenda Bukoba, haitaenda Mwanza, inarudi ilikotoka, inarudi ilikotoka. Yeye aliyetumwa ndiye anayekwenda kaburini. Pokea, pokea, pokea kuinuliwa tena kwa jina la Yesu. Baada ya ibada hii, baada ya ibada hii utapata simu. Naongea katika roho, utapata simu. Watakwambia kadondoka tena, kadondoka saa 7 mchana. Waambie ninafahamu Bwana wa mabwana anateta nao wanaoniteta, amepigana nao wanaopigana nami, amewafadhaisha walionifadhaisha, amewaaibisha walioniaibisha. Pembe yake inakwenda kutukuka, pembe yake inakwenda kutukuka, maisha yako yanakwenda kuwa ya thamani. Bwana wa mabwana anakwenda kuonekana. Chapa makofi ya shangwe na vigeregere. Waliyemvisha aibu anakwenda kupokea heshima. Bwana alete heshima kwenye malango yako. Bwana alete heshima kwa watoto wako. Bwana alete heshima kwa familia yako. Bwana alete heshima kwenye biashara yako. Bwana alete heshima kanisani kwako. Bwana alete heshima ulipoketi na unapotokea. Sema amina katika jina la Yesu. Kila utakapokwenda heshima ya Bwana itakutangulia. Misiba tunaiambia bye bye, magonjwa tunaiambia bye bye, mateso tunaiambia bye bye. Waliotuzika wamezikwa wao, waliotuaibisha wataaibika wao, waliosema hautakuwepo watakuona sana. Pembe yako mama itukuka. Waliyemuita tasa sasa na watoto 7, waliyesema hataolewa tunaona anaanza kuolewa, waliyesema hatazaa sasa ananyonyesha, waliyesema hatajenga sasa anaanza kujenga, waliyesema hatatembea sasa anaanza kutembea, waliyesema hatafaulu sasa kafaulu, waliyesema hatainuka sasa kaanza kujenga. Bwana wa mabwana yuko nyumbani mwako. Mariam akasema pembe yangu imetukuka, nami nimeuona uokovu wa Bwana. Mama, jioni ya leo kuna uokovu, kuna uokovu kwa watoto wako, kuna uokovu kwenye ndoa yako, kuna uokovu kwenye biashara yako. Potelea mbali, nani kajifanya Bwana mkubwa? Leo nataka nikwambie Bwana wa mabwana yuko hapa, anaitwa Yesu Kristo, mfalme wa amani. Waliokutesa wanakwenda kuteswa sasa, kwa sababu Bwana anaitwa Jehova Rigobori. Yeye ni Bwana wa vita, atakupigania. Yeye ni Bwana wa vita, atakushindia.
Kwa jina la Yesu, mama uliyelia hutalia tena. Bwana anakwenda kuyafuta machozi yako. Bwana anakwenda kufuta machozi yako. Watoto wako atawafuta machozi, ndoa yako ataifuta machozi. Umeharibu mimba, sasa imetosha. Hata kuwepo mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katikati yetu. Oh my God, sema amina kwa jina la Yesu. Yuko mtu alifanya biashara kupata faida, natangaza huu ni mwaka wa faida. Huu sio mwaka wa hasara kwako, huu sio mwaka wa kilio kwako, huu sio mwaka wa huzuni kwako. Namuona Bwana anashuka, yeye aliyeiponya Jeriko anakwenda kuiponya Tanzania. Yeye aliyeiponya Jeriko ataiponya Kagera, ataiponya Mwanza, ataiponya Dar es Salaam, ataiponya Songea, ataiponya Arusha. Popote ulipotokea, kama walikutoa kwa mguu wa kushoto, mimi nakuingiza kwa mguu wa kulia. Bwana wa mabwana yuko mahali hapa, jemedari wa majemedari, simba wa kabila la Yuda. Walikuzika mama, leo natangaza ufufuke. Walitangaza Lazaro amekufa, Yesu akatangaza Lazaro yu hai. Walitangaza Lazaro amezikwa, Yesu akasema Lazaro atafufuka. Na jioni ya leo ndoa yake ifufuke, biashara yake ifufuke, watoto wako wafufuke, elimu yake ifufuke. Walizika kipawa chako, Bwana akurejeshee kipawa. Naiona karama, karama walioizika, naiona karama, karama walioizika. Bwana anakuvua aibu, aibu yako utaiona. Yakasakara ondarabakairabore. Ikatae aibu mama, inua mikono yako, mwambie Bwana, aibu sitaki tena, sitaki tena. Kataa aibu, aibu ya ukoo, kataa mauti, mauti za ukoo, kataa magonjwa, magonjwa ya ukoo, kataa misiba, misiba ya ukoo. Yakasakaba, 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 yakasakaba. Naiona mbingu imefunguka jioni ya leo. Maji yametibuka, maji yametibuka, maji yametibuka, maji yametibuka. Hii ni saa ya kupona, hii ni saa yako, unapona mama. Vidonda vya tumbo, hiyo kansa inaondoka, aibu ya utasa inaondoka. Yokotoko saira, yokotoko saira. Wakamlilia Bwana, wakamlilia Bwana, wakamlilia Bwana. Piga kelele mbele za Bwana, kila aibu inaondoka. Ondoa aibu yako, omba mama. Bwana anasema ombeni, yuko hapa Jehova. Piga kelele, usinyamaze. Bwana ameshashuka. Ninaiona mbingu, ninaona malaika wa Bwana wako mahali hapa. Vikosi vya vikosi, vikosi vya vikosi, anza kuvua aibu, vua aibu, vua aibu, vua aibu, vua aibu, vua aibu, vua aibu yako, vua aibu yako, vua aibu yako katika jina la Yesu. Anza kuvua aibu. Malaika wa Bwana wako mahali hapa, ulichoandikiwa anza kufuta. Futa hiyo kansa, futa hiyo presha, futa hicho kifo, futa hiyo aibu, aibu ya ukoo wako, aibu ya mama yako, aibu ya baba yako, aibu ya ukoo wako, aibu ya familia yako. Anza kufuta, anza kufuta, anza kufuta, anza kufuta, anza kufuta, anza kufuta. Inua mikono yako, futa hiyo aibu, futa hiyo aibu, futa hiyo aibu, futa hiyo aibu, futa hiyo aibu. Naambiwa futa, naambiwa futa, naambiwa futa aibu ya kabila, aibu ya urefi kwa baba yako, kwa mama yako, usiolitaka likatae leo kwa damu ya Yesu, damu ya ondoleo, damu ya ondoleo. Tumia damu ya Yesu, fanya ondoleo, ondoleo la mabaya, ondoleo la mateso, ondoleo la kansa, ondoleo la sukari. Iko damu, iko damu, ita damu ya Yesu inene mema, inene mema. Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni huyo mauti. Batilisha mauti, batilisha mauti. Tupa aibu, tupa aibu yako, tupa aibu yako, tupa aibu yako, tupa aibu yako. Wewe anza kutupa, inua na sadaka zako, mwambie Baba, nimebeba sadaka na viringisha aibu kwenye biashara yangu, na viringisha aibu kwenye nyumba yangu, na viringisha aibu. Inua sadaka yako, nitakueleza baadaye. Wewe inua sadaka, anza kuviringisha, mwambie Bwana, mwanangu niliyembeba hata kuwa aibu, mimba ninazobeba sitabeba aibu. Ombea na tumbo lako, ombea na Wako hiyo riba saraba. Inawezekana una watoto wadogo, hujaelewa mwelekeo wao, hujaelewa mwelekeo wao. Kanisa, inua mikono na kuita kwa jina la Yesu. Nimekufundisha kwa jina la Yesu. Baba ni mrefi, mama ni mrefi, ondoa aibu, wanakuaibisha. Ondoa aibu, muonekano wa familia, mnazalia nyumbani. Ondoa aibu, ondoa aibu, ondoa aibu, ondoa aibu ya ukahaba, ondoa aibu ya umaraya, ondoa aibu ya urefi, ya kuachika kutoka kwenye ndoa, nayo ni aibu. Piga kelele, mwambie Yesu, naviringisha aibu. Omba mama, omba dada, inua mikono, nitaweka mikono. Omba kwa sauti yako, mlilie Bwana kwa sauti. Tuna muda, omba kanisa la Bwana. Iko familia ambayo Biblia inasema barua zikaandikwa zikasambaa tena kwenye majimbo yote 120 ili kufuta zile barua za kwanza zilizokuwa zimeandikwa. Pilato akaandika kwenye msalaba wa Yesu, Yesu Kristo mfalme wa Wayahudi. Wayahudi wakapiga kelele, wakamwambia usiandike, huyu alijiita mfalme wa Wayahudi. Pilato akawaambia iliyoandikwa imeandikwa. Kwenye ibada ya leo tumesimama kwenye msalaba wa Yesu. Biblia inasema pale msalabani damu ya Yesu ilipokwisha kumwagika, nchi ilitetemeka, ili watu wale walioshikiliwa katika zile nchi zao, kwenye asili zao za kuzaliwa, wapate kufunguliwa. Tukiwa tumeinua mikono hii, naona watu kadha wa kadha, mizigo mliyobeba sio ya kwenu, magonjwa mlio nayo sio ya kwenu, tabu mnazopitia sio za kwenu, ila mmebebeshwa na yeye aliyewabebesha. Baba, iko familia na uko ukoo ambao watoto wa kike wote wameandikiwa kutokuolewa, wameandikiwa kutokuwa na ndoa. Na iapisha hiyo nchi. Naomba inua mikono. We ni dada unastahili kuolewa, lakini umeishia kuzalia nyumbani, au umeolewa umekaa miezi mitatu ukaachika, au mwaka. Lakini ukiangalia shida hiyo haiko kwako peke yako, hata mashangazi zako wako nyumbani, mama wadogo wako nyumbani. Ni aibu, aibu juu ya aibu. Baba, anawaapisha wote walioandikiwa kuzalia nyumbani. Ninakuona mlishasema hawa watazalia nyumbani ni wake zenu. Wewe uliyefanywa malikia wa ukoo, mliwashika hawa toka matumboni kwa mama zao. Kabila lisiloolewa, ukoo usioolewa, familia isiyoenda kwenye ndoa, wameivisha aibu ya ukahaba. Wewe jini maaba upo kwa sababu yuko dada unayelala unaota unafungishwa ndoa, mara umezaa, mara unanyonyesha, mara uko baharini, mara unaogelea. Ninakuita tokea kwenye bahari ya saba. Kila eneo unalojaribu kupenya umewekewa zuio. Umekuwa ni mtu wa kuchumbiwa na kuachwa.
Nchi ya kwenu inazaa mapoza. Tumbo la mama yako limezaa hakuna ndoa. Wale wote walioandikiwa hakuna ndoa, piga kelele tokea kwenye hilo lango. Control. Piga kelele kwa jina la Yesu, itika. Mko zaidi ya 12 uliwekewa zuio toka tumboni kwa mama yako. Hapa anapoongea unalala na mtu kitandani, umjui ni nani. Na yafurumusha majini mahaba yote na kuondolea aibu ya kuolewa na majini. Ndoa ya kahaba, ndoa ya kahaba, ndoa ya kahaba, ndoa ya kahaba, ndoa ya kahaba. Ulifungwa, ulifungwa kwenye eneo. Walisema hawa watakuwa malaya tu, hawa watazalia nyumbani, watakuwa aibu. Walimroga baba yako, walimroga mama yako. Control. Naondoa uchawi. Inua mikono. Yuko mtu amefunikwa sura yake haonekani. Umewekewa kitu kibaya sana. Kila mwanaume anayekusemesha anakimbia mwenyewe. Wamesema asionekane katikati ya watu walio hai. Unakaa katikati ya watu waliokufa. Ndoa yake imekufa, watoto wamekufa, sura yake imefunikwa na uvuli wa aibu. Piga kelele pale kwenye kona. Ninakuita uliyeolewa na joka. Una joka linatembea kwenye tumbo, una joka liko kwenye kizazi. Ni alama ya kuolewa na nyoka. Mzimu wa babu, mzimu wa baba. Hata huyo mtoto uliyebeba umebebeshwa mimba mtaani. Wamesema hawa watazalia nyumbani, wataaibika. Mama yao hataona pilau, hataona shera, hataona sherehe. Waliroga tumbo la mama yako likazaa sinema. Waliroga tumbo la mama yako likazaa sinema. Waliroga tumbo la mama yako likazaa sinema. Inua mikono yako juu. Aibu. Aibu. Yuko mama mwingine, binti zako wanawaharibu sasa. Naliona tumbo lako wameshalifunga, uzao wako wameshauharibu, wanakuharibia watoto. Wanasema tutaona kama watasoma. Naona mtoto anawekewa zuio kwenye kusoma. Shida sio mtoto, tumbo la baba, tumbo la mama. Hakuna atakayesoma na hakuna atakayefanikiwa. Kuna mtu amewekewa harama kwenye paji lake la uso, kila unako kwenda hakuna ukubalika. Na wako akina mama wawili mko na ndoa za kuachika, wameshamaliza, wameshaandika na taraka kwenye ulimwengu wa roho. Ndoa yako imeanza kuwa na vurugu, ndoa yake imeanza kuchujuka, ndoa yake imeanza kuondolewa kwako na mme wako. Naona mafarakano na magomvi, naona disaster ndani ya maisha yenu, naona uharibifu unawekwa kwenu, ni uharibifu wa kabila la kwenu, ni uharibifu wa ukoo wa kwenu. Ninauona mti mkubwa unadai sadaka. Walikufunga kwenye miti, kwenye kijiji, kwenye migomba ya kwenu, walipeleka kitovu chako, wakasema huyu ni wa mgombani, sio wa mjini. Kilo kilalo unaota huko kijijini kwenu, kilo kilalo unaota huko kwenye shule uliyosomea, shule ya msingi wakati ulishatoka. Wamegeuza maisha yako kichwa chini miguu juu, walikurudisha nyuma badala ya kwenda mbele. Sasa naita watu tokea kona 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 zote za vijiji, kila mahali ambako walikamata maisha yako, piga kelele kushoto kulia kwa moto. Yuko mama mwingine kabisa kabisa, hela yako inaondoka bila kujua. Kila wakati wanachukua fedha yako kwenye mikono yako, wamesema huyu asiwe chochote wala asimiliki chochote. Damu ya Yesu inatembea kwenye viganja vyako, damu ya Yesu inatembea kwenye mikono yako. Wako walioandikiwa ufukara, wako walioandikiwa umaskini, wako walioandikiwa kufa kufa, wale walioandikiwa aibu, aibu ya kutokuzaa, aibu ya majoka, aibu ya majoka inaondoka kwako, aibu ya mbwa inaondoka kwako, aibu ya ng'ombe inaondoka kwako, aibu ya mizimu inaondoka kwako. Walikulisha chakula, chakula cha aibu kwenye ndoto, walikulisha mzimu, mzimu wa kwenu ulilishwa chakula. Namuona bibi yako anakupa nyama, nyama za wafu, nyama za wafu, nyama za wafu. Andarabakairaboria rambata.
Karaba kairabo, wamemeza mali yako, wamemeza heshima yako, wamemeza kibali chako, sasa wanakutapika. Ondaraba kairabo, ondaraba kairabo, kila aibu iliyowekwa kwako, mtoto wako hawezi kutembea, wamemvisha aibu, aibu ya familia, aibu ya ukoo wako, leo inaondoka kwa jina la Yesu. Hiyo aibu inaondoka, aibu ya mama yako, aibu ya wachifu, piga aibu zao. Kila mmoja inua mikono, anza kukataa aibu ya tumbo la mama yako, aibu ya viuno vya baba yako, ikatae kwa kutamka. Omba mama, baba, orabasaka ramba karabairabo, usivae aibu. Wewe ni dada, ukatae aibu kwa damu ya Yesu. Kataa aibu kwenye elimu yako, kataa aibu kwenye masomo yako. Inua mikono, tupa nje aibu, tupa nje aibu, tupa nje aibu. Nakwambia tupa, nina maana ya kutupa kwa damu ya Yesu. Hiyo aibu ya kwako, hiyo aibu ya mtaa, kwenye mtaa wa kwenu watu hawaolewi, watu hawazai, hiyo ni aibu ya mtaa. Kataa hiyo aibu. Watu wanaachika kwenye mtaa wenu, ndoa za watu zinakufa. Inua mikono, tupa hiyo aibu. Wewe roho ya ajali mliokusudia ishuke impate mwanamke huyu aaibike. Bibi amesema awe kama sisi, mjane kama sisi, afanane kama sisi, nami nakataa utafanana kama wao. Na kiondoa kifo kwa mme wako, na iondoa ajali kwa mme wako. Mme wako yupo kitandani sasa, presha haisikii dawa. Wewe makata, toka, achilia kifua hicho. Sahi, anapona, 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 unapona, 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 unapona kwa jina la Yesu, unapona. Ukiwa umeinua mikono, yuko mtoto mwingine hawezi kusoma kwa sababu kwao kwenye asili ya kwenu kuna uganga na wanataka ukabebe mkoba, na wewe umekataa. Wameiharibu ngozi yako, wamekuwekea magonjwa, ulidungwa sindano ukiwa umelala, na kila wakati wewe ni wa kulala kitandani, kila ukienda shule unaumwa. Naomba wazazi wote tuinue mikono, na wanafunzi kama mpo, naichomoa sindano. Ziko sindano mbili, naziona wanakudunga sindano kwenye mkono wako wa kushoto, wamekudunga sindano. Una ugonjwa ndani utakuua. Chanzo sio wewe, chanzo ni wao. Walisema tuone, maana umekataa, umeringa. Wewe pepo la ugonjwa uliopandikizwa kama aibu ndani ya mtu huyu, sasa nakuchomoa, sasa nakuchomoa, sasa nakuondoa. Huyu mtoto atasoma na huyu mtu ataishi. Sema, ee Yesu, nakataa sindano za kichawi, sindano za kiganga, sindano za kipepo walizonichoma. Nachomoa hicho kisu kwenye mgongo, kwenye uti wa mgongo. Kuna mtu ana maumivu makali kwenye mgongo wake, na uona mgongo unapigwa. Kama una maumivu makali kwenye mgongo, shika mgongo wako, iko nguvu inaingia. Katika jina la Yesu ninachomoa maumivu, pingili walioishikilia, uvimbe uliokaa kwenye uti wa mgongo. We pepo, kuna mama huyu aliwekewa jiwe, kuna mama huyu aliwekewa jiwe mgongoni. Wewe uliyebebeshwa jiwe, toka jiwe la kichawi, toka kisu cha kichawi, Toka zigo la kipepo. Achia. Hii ni saa ya kupona. Inua mikono yako, shika mgongo uliye na maumivu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Yuko mwanamke anabeba mimba, mimba zinapotelea mgongoni. Na hapa anapoongea hiyo ni mimba ya tatu umebeba upepo. We mimba uliyekaa kwenye mgongo, toka, achilia, rudi sehemu yake. Namuona paka anakamata mikono yako na tumbo lako anakula fedha. Kuna mtu ametupiwa paka la kichawi. Paka la kichawi. Paka la kichawi. Inua mikono, anachomoa paka wa kichawi. Nilimuona jana juzi usiku paka wa kichawi akitafuna mikono ya mtu, akitafuna biashara za mtu. Yeyote aliyetumiwa paka kwenye biashara, paka paka nyau, piga kelele itika, piga kelele itika, piga kelele itika. Inua mikono, kuna viganja vimeliwa, kuna viganja vimeliwa, kuna fedha inamezwa, kuna fedha inamezwa. Namuona paka, nilimuona Ijumaa usiku, paka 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 wa mganga, paka uliyejigeuza kuwa paka, uliyejigeuza kuwa paka. Wewe ni mtu, wewe ni mtu, wewe ni mtu, wewe ni mtu mchawi, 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 wewe ni mtu mchawi. Mimi naomba kwa roho, inua mikono yako, inua mikono yako, na muondoa paka aliyewekwa kwenye mikono yako, paka wa kibibi, paka wa babu, paka wa kijiji.
Hafanyi biashara.
Mnamtafuta, mnamtafuta sana. Inua mikono. Kuna watu wengine, yuko mwanafunzi kalamu yake imepotea. Waliiba daftari lako, wakaiba kalamu yako, wamechukua akili yako. Akili yako inarudi, akili yake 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 inarudi. Inua mikono kanisa, inua mikono baba. Bahati mbaya uelewi, ninaona kifua cha mtu kimejaa upepo, kimejaa upepo. Kuna mtu umeshapigwa, hicho kifua kimejaa magonjwa. Leo naachilia wewe pepo rheumatism, wewe pepo asthma, wewe pepo uliyekaa kwenye kifua, sema ee Yesu, naomba nirehemu sawa sawa na neema yako. Leo naikataa dhambi. Tamka, nakataa dhambi, aibu ya dhambi, aibu ya urefi, aibu ya zinaa, aibu ya uongo, aibu ya kiburi, kila dhambi walionitupia leo naikataa. Ninatubia dhambi zangu zote, uovu wangu wote. Ondoka, ondoka, roho ya uovu, roho ya uovu, ikatae roho ya uovu inayokusumbua. Anza kuikataa, kataa, kataa, kataa. Omba, kataa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikutakase sasa, ikutakase sasa, ikutakase sasa. Inua mikono, inua mikono, sema damu ya Yesu nitakase. Nimevua aibu, sitakuwa aibu. Mpe Bwana makofi.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi.
Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 3, na ibada ya pili ni kuanzia saa 3 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana.